Mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Neema Daniel aliyekuwa akiishi katika kitongoji cha Tarakwa ni kutoka katika kata ya Tarakwa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha amedaiwa kujiua kwa kunywa sumu ya panya aliyoichanganya kwenye pombe, huku chanzo cha kifo hicho kikiwa bado hakijafahamika. Hii ni ripoti ya mwenzangu Msagati Julius kutoka Arumeru, Arusha, ikieleza kwa kina.
Tukio hilo linadaiwa kutokea majira ya asubuhi ya tarehe 14 ya mwezi Mei mwaka 2024, ambapo ndugu wa karibu pamoja na wananchi wanaeleza kuwa mama huyo hakuwa mtumiaji wa pombe na pia hakuwa na migogoro yoyote, kwani alikuwa ni kiongozi wa kanisa. Mara baada ya kufika kwenye nyumba husika, walivunja mlango na kisha kuingia ndani, ndipo walikuta sumu ya panya pamoja na chupa ya bia mezani na mama huyo kukutwa akiwa amelala kwenye kiti.
Tulisikia tu kilio, tukakimbia, tukamkuta amejifungia ndani ya nyumba. Tukaulizia shida ni nini, tukaambiwa amekunywa sumu. Amechukua bia akakoroga sumu ya panya akaingiza ndani ya kanywa. Ndio hiyo wakaitwa serikali, wakaja, maana nyumba ilivunjwa, kuna mtu alipitia hapa juu juu akakutwa amekunywa, alafu akakaa kwenye kiti akafanya hivi. Ndivyo sasa ikachukuliwa hatua, ikachukuliwa nyundo, ikavunjwa nyumba, akakutwa amekaa kwenye kiti. Serikali wakaja wakaikuta kweli ile bia iko chini, ikachukuliwa ikatolewa nje ikaenda kutupwa. Lakini amechukua sheria mbaya sana, angetafuta hata ushauri kwa watu wengine.
Hata jana jioni saa 12 alipita pale kwangu akanisalimia akaondoka, hakuwa na shida yoyote. Akaniambia anaumwa na goti, na mimi nikamwambia inawezekana ni gauti na kunyemelea. Akaniambia lakini sasa ni mguu mmoja. Nikamwambia hata kidole kimoja gauti inaweza ikakukamata. Basi tukaachana hivyo. Hakusema kabisa ana shida wala ugomvi, hapana.
Mimi nilivyoamka ni mtoto wake ndiye ameniambia mpigie mamangu simu, maana mbona hajaamka. Ndio sasa nikaja nikuangalia mlango hivi umefungwa kwa ndani, nikamuomba jirani mke mwenzangu mwingine simu, nikampigia, kupiga simu inaita kwa ndani. Nilivyopiga ukunga watu wakaja wakavunja mlango, ndio akakutwa ameshakufa huko ndani, lakini kulikuwa na chupa na sumu ya panya. Mara mwisho mimi na yeye tulikuwa tu, ameniambia kwa sasa hivi sijisikii vizuri, kichwa inaniuma. Alafu leo nimeanguka mara mbili, sijui kwa nini. Jana jioni akaniambia nimeshindwa kupika mboga hii hapa, nimekatakata. Mimi nikaenda nikapika chakula, mtoto wangu akamletea, nikampa na bibi. Akawa sasa anamuita mtoto wangu mdogo ili aje alale naye, maana watoto wake wameenda shule. Huyu mtoto wangu ni mdogo, akasema mimi siendi leo kwa Maflora, maana kuna kipindi niliona nyoka kitandani. Ndio sasa akasema kama aji mimi naenda kulala. Ndio sasa akaja akaenda kulala.
Nilipata taarifa kuhusiana na msiba huu kwa kilio. Watu walivyolia ndipo tukajitokeza. Baada ya kujitokeza tukakuta kwamba kuna msiba umetokea hapa, au mama amefariki. Hatua tuliyochukua baada ya kuwa mtu ameshafariki ni kuambia kwamba tupige simu polisi.
Tayari mamlaka zimekwisha chukua hatua ili kuchunguza kifo cha Neema Daniel aliyefariki na kuacha watoto watatu. Kutoka katika kata ya Tarakwa wilayani Arumeru mkoani Arusha, Msagati Julius, EATV.